Ndugu zangu Waislamu, kama khutba ya mwanzo ilivyoelezea sunna ya kufunga siku ya Arafa. Ndugu zangu Waislamu, kama mtu hajawahi kufunga siku hizi 8 katika siku hizi bora, asiwache kufunga siku hiyo ya Arafa kwa fadhila nyingi zilizomo katika siku hiyo. Ndugu zangu Waislamu, khutba iliyopita ilielezea urahisi wa ibada hii ya siyam, kwamba ibada ya siyam ndiyo ibada rahisi sana kwa Waislamu. Kila mmoja anaweza kufunga. Kwa hiyo tusijilegeze tukawacha fadhila za siku ya Arafa. Mtu asipoifunga siku hiyo amekosa ajiri nyingi. Hakuna shaka kwamba wengi katika sisi, illa man rahimahullah, wengi katika sisi tuna madhambi, tunamhitaji Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu. Kwa ndugu zangu Waislamu, siku ya Arafa ni siku ya Jumanne katika mwaka huu 1444 min alhijra. Siku ya Arafa ni Jumanne, siku ya Idi ni Jumatano. Ndugu zangu Waislamu, saumu hii ya siku ya Arafa ni hasa kwa wasiokuwa katika uwanja ule wa Arafat. Wale waliokule katika uwanja ule wa Arafa, wao sunna ni kutofunga kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sunna yao ni kutofunga. Fi sahihi Muslim an Ummi al-Fadl binti al-Harith radiyallahu anha qalat ikhtalafa an-nasu indaha yawm Arafa fi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Watu walitofautiana, masahaba walitofautiana kwa mama Ummi al-Harith, Ummi al-Fadl binti al-Harith, wakatofautiana siku ya Arafa kwamba je, Mtume sallam amefunga au hajafunga? Faqalat radiyallahu anha fa arsaltu ilayhi biqadahi labanin wa huwa waqifun ala ba'irihi bi'Arafa fasharibahu, nikampelekea Mtume sallam glasi ya maziwa, na yeye amesimama juu ya ngamia wake akanywa maziwa yale, kuwaonesha masahaba kwamba sio sunna kwa wale walio pale Arafa kufunga siku hiyo ya Arafa. Idhan saumu hii ni hasa kwa wasiokuwa wale mahujaji katika uwanja ule wa Arafa. Ndugu zangu Waislamu, tunawaona mahujaji, watu wanaonekana mahujaji katika simu. Ukimpigia simu haji anakwambia leo niko Arafa. Vipi ndugu zangu Waislamu, watu wanafunga siku nyingine isiyokuwa ya Arafa? Ndugu zangu Waislamu, tuacheni tofauti hizo. Hata katika ibada tunatofautiana. Siku ya Arafa, kwa nini imeitwa siku ya Arafa? Kwa sababu mahujaji wako pale Arafa. Kwa nini tusifunge siku hiyo, tunafunga siku nyingine? Ndugu zangu Waislamu, kiakili tu, tuangalieni kiakili ndugu zangu Waislamu. Wachana na dalili nyingi zilizokuja, lakini kiakili, vipi mahujaji wanasimama Jumanne Arafa, sisi tunafunga Arafa Jumatano? Vipi? Kwa ndugu zangu Waislamu, wacheni tofauti hizo. Wale upande mwingine, wale wa upande mwingine waache mambo hayo, wafunge kulingana na mahujaji walivyosimama katika uwanja wa Arafa, wao wafunge siku ya Arafa. Siku ya pili ni Eidul Adha, hakuna siyamu ya siku ya Eid. Lakini la hayata liman tunadi, la hayata liman tunadi. Laqad asma'ta law nadaita hayya, walakin la hayata liman tunadi, walau narun nafakhta biha adaa'at, walakin anta tunfikhu fi ramadi.